Siku ya leo ilikuwa ni ndefu sana kutokana na picha pamoja na video mbalimbali ambazo tumejionea Instagram zikimuonesha Zari akiwa na mwanaume wakiwa sehemu kama anatambulishwa hivi, na hili jambo kikweli limeshangaza kila mmoja. Na kuwaje Zari anatambulishwa tena na huyu mwanaume ambaye hatujawahi kumuona hata siku moja? Basi maswali yakawa mengi sana kupitia Instagram page mbalimbali za udaku, wakaposti hizo picha na wakasema kwamba Zari yuko anatambulishwa. Jamani, siku ya jana ilisemekana kwamba Zari anatambulishwa, na kama ambavyo tunajua sasa hivi Zari alikuja Uganda, amekuja Uganda kwa ajili ya shughuli mbalimbali za ubalozi, lakini pia kuna shughuli ambayo alikuja kuifanya, na hii shughuli watu wakahisi kwamba huenda ni ndoa inakaribia hivi karibuni. Mpaka sasa hivi, kwa mfano, ingekuwa kweli ni ndoa, Zari ingekuwa amefunga ndoa tayari na wanaume watatu, kwa sababu kuna ndoa ambayo alifunga mwaka 2018, lakini hii ndoa ilikuwa ni ndoa ya kisirisiri, hakuweza kuweka public, na huyu mwanaume tayari ameshaachana naye, na sasa hivi Zari the Boss Lady alikuwa katika mahusiano na King Bae. Sasa watu tumeshtushwa sana kutazama hizi picha za leo, na huku tunamjua kabisa kwamba Zari yupo katika mahusiano na King Bae.
Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media. Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God.
Watu wanajiuliza King Bae imekuwaje, kwa sababu King Bae ana kila sifa ya kuwa karibu na Zari the Boss Lady.
So just ignore everything.
Watu wengi wanampenda yule kijana kutokana na mambo yake mbalimbali ambayo anayefanya, ni mkarimu, mcheshi na anajali sana familia ya Zari the Boss Lady. Hata video mbalimbali ambazo tunaziona Zari anaziposti, King Bae anaonekana yupo karibu kabisa na watoto wakina Tiffah na Nillan.
Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media.
Sasa ukiachana na hayo yote, swali lilikuwa ni moja tu leo kwamba King Bae ameachwa hivi hivi na Zari the Boss Lady, kwa nini anafanyiwa matukio mbalimbali?
Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God.
Kwa mfano Diamond Platnumz alipoenda South Africa, basi King Bae ilibidi apishe nyumba na Diamond Platnumz aweze kukaa pale, aweze kuchill na watoto.
So just ignore
Hii kiukweli kama mwanaume lazima iweze kukuuma sana, na leo hii tunashtukia picha mbalimbali ambazo inasemekana kwamba Zari alienda kutambulishwa huko Uganda. Basi taarifa hii imemfikia Zari na akaona ni bora asikae kimya, bora afunguke kile kitu ambacho kinaendelea na ni nini ambacho kinaendelea.
Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media. Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God.
Kupitia Instagram Zari amepost hii hapo video.
So just ignore
Kwenye hii video Zari ameelezea kwamba si ndoa wala shughuli yoyote ambayo inahusiana na harusi. Kilichofanyika pale ni video shooting. Zari amekuwa kama video vixen kwa msanii wa gospel wa Uganda. Hivyo Zari kwenye hizi picha mbalimbali ni baadhi ya picha
Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media.
ambazo zilikuwa katika matukio ya kurekodi au kushuti video ambayo inaweza kutoka hivi karibuni.
Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God.
Hilo ndio jibu ambalo Zari the Boss Lady amelitoa kutokana na picha ambazo zilisambaa kupitia Instagram ikisemekana kwamba yupo katika harakati za kufunga ndoa, hivyo alienda kutambulishwa.
So just ignore everything
Na hii ilituaminisha sana kwa sababu kwanza kabisa Zari alikuwepo Uganda kuanzia siku ya Jumamosi, na baada ya kuona hizi picha basi tukaona basi moja kwa moja Zari amechoka maisha ya usingo.
Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media.
Zari ameamua rasmi kabisa kuingia katika ndoa.
Please ignore those.
Watu wengi tulifurahia hiyo, lakini Zari amekuja na ametuprove wrong, amesema kwamba hakuna jambo lolote linaloitwa ndoa linaendelea this time.
Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God. So just ignore everything.
Hii ilikuwa ni baadhi ya picha ambazo zimepatikana katika location ambayo yupo katika kushuti huo wimbo wa dini. Sasa moja kwa moja watu wakasema hata kama dini, kwa nini mtushtukize hivi? Na huyu msanii watu wengi bado hawajamtambua ni nani. Hata kama ni dini, hata kama ni video, basi watu wanasema basi tuambie huyu msanii anaitwa nani, kwa sababu hata watu wa Uganda wengine hawamfahamu huyu msanii ni nani, hawajui hata nyimbo zake zipoje.
Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media. Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God. So just ignore
Basi ni maswali mbalimbali ambayo bado watu mbalimbali wanajiuliza kupitia Instagram kuhusiana na shughuli iliyotokea leo mchana ikimuhusu Zari the Boss Lady. Basi hapo chini naomba uweze kuniambia komenti yako yoyote kuhusiana na situation nzima ambayo imetokea siku ya leo, na hisi kuna nini ambacho kinaendelea kati ya Zari pamoja na huyu ambaye anasemekana kwamba ni mwimbaji wa gospel wa Uganda ambaye watu bado hawajamfahamu ni nani.
Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media. Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God.
Kama unamfahamu basi hapo chini niandikie jina lake na nyimbo ambazo tayari ameziimba ili tuweze tukasearch na tukamjua huyu ni nani.
So just ignore everything.
Kama unamjua basi utakuwa umetusaidia zaidi kwa kutufanyia hivyo, kwa kutupa jina lake la kisanii, lakini pia nyimbo ambazo anaimba huyu msanii wa Uganda. Andika hapo chini, mtangazaji anaitwa Hansi David HD.
Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media.
Lakini pia ushauri wako kwa Kimbei, unahisi Kimbei anapitia shuruba gani?
Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God.
Kwa sababu amekuwa na Zari kwa muda mrefu, amevumilia vitu vingi sana.
So just ignore everything you're reading on the
Alihamishwa nyumba wakati Diamond Platnumz alipoenda South Africa, na sasa hivi anashtukizwa na picha kama hizo mtandaoni Instagram ambazo zinasema kwamba Zari yupo katika harakati za kutambulishwa huko Uganda. Unahisi Kimbei anapitia hali gani? Hata kama aliambiwa, lakini kuna vitu ambavyo kiukweli kabisa ukiwa una date mtu star, ukiwa una date mtu maarufu, kuna baadhi ya vitu ambavyo itabidi ukubaliane navyo, lakini kimaumivu zaidi.
Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media. Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God. So just ignore everything.
Basi hapo chini ni kuombe uweze ukaandika komenti yako yoyote, ukatoa ushauri kwa Zari, ukatoa ushauri kwa Kimbei, na mtangazaji wako unaitwa Hansi David HD. Hii hapa ni chaneli yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na matukio mbalimbali ya kila siku. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.
Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media. Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God. So just ignore everything you're reading on the internet. Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media. Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God. So just ignore everything you're reading on the internet. Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media. Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God. So just ignore everything you're reading on the internet. Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media. Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God. So just ignore everything you're reading on the internet. Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media. Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent man of God. So just ignore everything you're reading on the internet. Hey fam, so there's a couple of pictures circulating right now on social media. Please ignore those. Those are from an upcoming gospel music video with a prominent